Ndugu zangu, tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2025 shule zinafunguliwa. Naomba niwasitize wazazi wote wenye watoto wenye ulemavu, kama hauna uwezo wa kumpa baiskeli kama hii na mtoto amefikia umri wa kwenda shule, we shule ya chekechea au darasa la kwanza, njoo sisi tutakupa hii baiskeli. Lengo na dhamira la Mheshimiwa Rais ni kuona watoto wote wenye mahitaji maalum walemavu wanaenda shule. Baada ya tarehe 13 tukibainika umemfungia ndani mtoto mwenye ulemavu hajaenda shule, serikali itakuwajibisha. Hili ni tangazo kwa wakazi wote wa Kisarawe, ndio linawahusu. Kama mtoto amefikia umri wa kwenda shule na ni mlemavu, hauna uwezo wa kumnunulia baiskeli, mlete. Mheshimiwa Rais anataka aone watoto wote wenye uwezo wa kwenda shule wanaenda shule, tusiwafiche. Hata mimi mwenyewe nilipelekwa shule, ndio maana leo nasaidia hapa. Kwa hiyo leteni watoto tuwape, sisi tutawahakikisha kama una changamoto yoyote ambayo inakusababisha mtoto asiende shule, njoo ofisi ya mkuu wa wilaya. Utafika hapo utakutana na watendaji wote wa serikali, tutafanya utaratibu mtoto aende, tushauriane. Nashukuru wamekuja wengi wako na watoto wengi wengi hapa. Wiki yote hii tumeendelea kuwasikiliza na kushauriana na kuona namna gani watoto wote wanaenda shule, ni haki yao ya kimsingi. Usimfiche mtoto ndani. Ukimficha mtoto ndani, ni mimi nimesema adhabu ya kwanza ni kukamata mzazi, ni shamba unaenda kulima heka 3, alafu baadaye ndo wakati huo sisi tunaendelea na mtoto mchakato. Kisarawe hapa watoto wengi hawaendi shule, lazima tuende tusimamie vipaumbele vya Mheshimiwa Rais ambavyo anataka kuona mtoto kama huyu Daudi leo unaona yuko darasa la pili, tumempa baiskeli hapa mpya, tumeifungua kwenye box. Kwa hiyo mzazi hapa sasa hivi ni kusukuma tu hivi, anatembea, haina ugumu wowote mzazi. Si unaona mama Daudi? Sasa mama Daudi, nije nisikie mtoto hajaenda shule.
Ah, we nampeleka mwanangu kwa sababu shule kwanza nilivyompeleka nimemwona ndo kachangamka.
Hey, unaweza ukapelekwa roka hapo nalima heka 2. Hey, anachangamka. Si unaona Daudi mwenyewe mshua tu, handsome. Daudi handsome baby boy. Tunampenda sana rais wetu. Mungu awabariki. Sasa wewe unasema unamchukia rais wakati wewe hata kibaiskeli kama hiki huwezi kumnunulia mtoto hata jirani. Daudi, nakutakia mama Daudi kila la heri.
Amina, amina, asante.
Peleke Daudi, tutamtafutia daftari mwishoni mwa wiki hii na kabegi kadogo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa.
Sawa. Lengo la Mheshimiwa Rais ni kuona hawa watoto wanasoma na yeye atengeneze future zao. Na sisi Kisarawe tuna hospitali za makundi maalum mbili nzuri. Kwa kuwa yuko Pugu na anapenda Pugu, mwache asome Pugu, asihamishwe kule.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini kama kuna mtu yeyote mwenye mtoto mwenye mlemavu mlete, sitampa baiskeli.
Sawa.
Mheshimiwa Rais anataka aone watoto wake wanasoma, na jukumu alilotupatia ni kulisimamia kwamba watoto wote wanaenda shule na ni haki yao ya kimsingi.
Sawa.
Na tuna shule nzuri, tumeweka vigae, feni, madawati. Lakini jambo jingine ambalo nataka nitoe maelekezo kwa wakuu wote wa shule sekondari na msingi, mwanafunzi asizuiwe kwenda shule kwa sababu hana uniform. Uniform haisomi. Mwanafunzi apokelewe shule Jumatatu, utaratibu wa fomu wa uniform uendelee. Mwanafunzi awe na uniform, hana uniform apokelewe, aingie darasani. Wakati anaendelea kusoma, mzazi anaendelea na mchakato wa uniform, nguo za shule. Nisisikie mtoto amerudishwa kwa sababu hana uniform. Uniform haziendi kusoma, uniform zinatambulisha huyu ni mwanafunzi. Mpeni mzazi wiki 2, wiki 1, wakati anaendelea vifaa vingine kuendelea. Tusikwamishe watoto, oh, mtoto hana uniform arudi nyumbani. Aingie shule afanye usajili na nguo za nyumbani. Wakati huo huo mchakato wa uniform mzazi mnampa labda wiki 1, wiki 2. Narudia tena, wakuu wa shule msizuie wanafunzi kwa sababu hawana uniform.